Gịnị ka m na-achọnụ? Ịma na Chukwu agọzigo m, o nyere m ihu, nyere ya umi.
Kejeli kwa mke wake imepelekea muda mwingine Alikiba akitumia maneno ya kashfa mbele za marafiki zake na kuongea maneno ambayo si mazuri juu ya mke wake, lakini maneno hayo yote kwa bahati nzuri mke wake amefanikiwa kuyasikia na uvumilivu umemshinda bwana bidada, ameamua arudi kwao. Bidada huyo Amina kwa sasa yupo kwao nchini Kenya na alifungua kesi hii katika mahakama ya kadhi huko Mombasa. Kama utakumbuka vizuri, tarehe 19 mwezi wa pili 2019 ndio siku alifanikiwa kupata mtoto wao wa kwanza. Alifanikiwa kumlea, lakini Alikiba anadaiwa alikuwa hana mapenzi na familia yake, alikuwa yuko busy kiasi kwamba alishindwa kuitunza familia yake, na kwa mujibu wa Bi Amina amesema ilifikia stage Alikiba anaondoka, aache hela ya matumizi, anashindwa kumtunza yeye na mtoto wake. Bwana bidada akaona maisha yasiwe magumu sana, akaamua kurudi kwao nchini Kenya na kwenda kufungua kesi ya kudai talaka. Yeye anasema ndoa basi, lakini talaka hii anadai cha kwamba hataki kuachika hivi hivi. Amedai pia ili aachike anahitaji kupewa Kenya shilingi 200,000 kila mwisho wa mwezi kama pesa ya matumizi ya yeye na watoto. Bwana, hii pesa ni sawasawa na shilingi 4,070,000 za Kitanzania. Kwa hiyo pesa hii ndio inabidi Alikiba anampa kila mwisho wa mwezi, ampe mkewe Amina. Tarehe 10 Februari 2022 ndio siku ambayo Alikiba aliitwa mahakamani huko nchini Kenya, Mombasa, na kesi ilisomwa na baadaye Alikiba akapewa siku 15 apeleke jibu. Otherwise asipopeleka jibu basi kesi itasomwa upande mmoja.
Leo siku yako. Leo.